Karibu tena katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Penzi la Mama Mwenye Nyumba, iliyotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la LUSAJO OLAND. Katika toleo lililopita tuliishia pale ambapo Bi Husna alikuwa ameondoka na kaka yake na kuelekea nyumbani kwao kijijini maeneo ya Kibaha, na walipofika hapo wakawa wakibugia pombe huku wakiendelea na stori. Baadaye Bi Husna akajifanya kuwa alikuwa amezima kutokana na kubugia pombe nyingi sana. Baada ya hapo kaka yake akamfuata na kumwekea bastola kichwani. Sasa huu ndio muda wa kumaliza kazi. Mnaweza kusogea tumalize hii kazi. Amelewa hapa hajitambui. Ameturahisishia kazi. Kaka yake Bi Husna alikuwa akiongea bila kujua kuwa Bi Husna alikuwa akimsikia kila kitu. Hakuwa mzima kama kaka yake alivyokuwa amehisi. Hali ipo, haikuwa hivyo. Tuendelee. Haikuchukua muda sana, wakawa wanaingia binti mmoja akiwa na kijana mmoja pale sebuleni, wakiwa wamevaa maski, mikononi wakiwa wameshika silaha pia. Kaka yake Bi Husna akawaambia, safi vijana, nadhani kazi imeisha kirahisi sana, kiasi kwamba hata ningekuja mwenyewe ingekuwa imeisha hii. Aliongea huku akicheka, nitamaliza mwenyewe, nadhani kazi yenu itakuwa ni kumfukia tu kwenye lile shimo alilokuwa akiniuliza kuwa nimechimba hasa ni kwa ajili ya nini. Hakujua kuwa nimemwandalia yeye. Bi Husna bado alikuwa amejikausha mno kama mtu aliyezidiwa na pombe barabara. Hebu toa simu kwenye pochi yake hiyo. Kijana mmoja akasogea na kutoa simu katika pochi ya Bi Husna. Alipoitoa akamgusisha ile sehemu ya fingerprint katika kidole cha Bi Husna na kuitoa roki. Kisha akampa kaka yake na Bi Husna bila kuongea lolote lile. Kaka yake na Bi Husna alipoipokea akatafuta namba ya Godi na kumpigia. Haikuita sana, Godi akawa ameipokea. Hello mpenzi. Kaka yake na Bi Husna akacheka na kumwambia, mpenzi? Mpenzi gani tena? Nilikupa kazi ya kumaliza, umefeli mpaka nimeingilia mwenyewe kumaliza. Upande wa pili Godi akawa akijitetea, hamna mzee wangu, mimi niliweka ile sumu kwenye lile chungwa na nilimpa ale, nadhani muda tu wa kufa ndo ulikuwa bado haujafika, na hamkutakiwa kumuua, ilikuwa ni lazima mimi ndo nilipe kisasi kwa mkono wangu. Mtakuwa mmenikosea mkimuua. Godi wakati huu alikuwa akiongea kwa hasira. Simu ilikuwa imewekwa loudspeaker ili hata vijana wa kaka yake na Bi Husna wapate nafasi ya kusikia bila kujua kuwa Bi Husna alikuwa akisikia kila kitu. Wewe ndio umefeli kijana. Akamaliza kuongea kaka yake na Bi Husna, kisha akakata simu na kuirudisha tena bastora kwenye kichwa cha Bi Husna. Umekuwa unajifanya mjanja sana, mimi nahitaji mali tu. Huna mume, mtoto wako mwenyewe anaishi mbali huko. Mpaka arudi hapa, nyaraka zote za muhimu nitakuwa tayari nimeshazichukua, zipo mikononi mwangu. Huwezi kuwa wewe mtoto wa kike tena nilikulea mimi mwenyewe kwa mikono yangu, alafu nakuwa una pesa kuliko mimi. Mpuuzi wewe, unajifanya una akili nyingi kuliko hata mimi. Kaka yake na Bi Husna akawa akiongea huku akikoki bastola yake na kuelekeza vizuri kidole chake katika trigger tayari kwa ajili ya kufyatua risasi kwenye paji la uso la Bi Husna, lakini alipotaka kufyatua akawekewa silaha katika kichwa chake.
Na kuamrishwa kuweka chini silaha, na mmoja ya vijana walikuwepo nyuma yake. Weka silaha chini. Alipoweka silaha chini ikachukuliwa. Wale vijana alikuwa nadhani kuwa ni vijana wake, hawakuwa vijana wake, walikuwa ni watu wengine kabisa. Akashtuka mara baada ya vijana kutoa maski zao. Muda huo huo Bi Husna akainuka huku uso wake ukiwa mwekundu sana na mishipa mingi ya damu ikiwa imechomoza katika uso wake. Sijifanyi mjanja kaka. Kwa hiyo umeshindwa hata kujiuliza kwa nini vijana wako wamekaa kimya tangu wamefika. Kaka, nakupenda sana na nilikupenda sana. Sijawahi kukuvunjia heshima kaka. Sijawahi kukuvunjia heshima kwa kweli kaka yangu. Sijawahi kuacha uteseke. Ninapokuwa nacho nahakikisha hata wewe unakuwa nacho. Nimekupa nyumba, nimekufungulia biashara mpaka usafiri. Ulitaka nikupe nini kaka yangu? Nalipa kiasi gani kwa ajili ya elimu ya watoto wako? Bi Husna alikuwa akiongea huku akilia na kuchomoa bastora yake aina ya bereta iliyokuwa kibindoni. Kaka yake na Bi Husna akapiga magoti huku akitetemeka na kujitetea. Nadhani ulikuwa na hamu sana ya kunijua, sababu ulihisi na faidi sana kuwa nilivyo. Sasa ngoja nikuambie kitu kaka, yale ambayo umekuwa ukiyatamani kuyajua kunihusu. Ni kweli mimi ni shushushu wa CIA. Ni kweli nikwambie na yale uliyokuwa ukiyafanya kunihusu. Hawa si vijana wako, ni vijana wangu mimi. Siku ile nakupa wazo la kuja huku, tayari mimi nilikuwa nimesha watuma vijana wangu wawili hapa. Nilijua tu ni lazima utafanya upumbavu, sababu mikakati yenu nilikuwa naijua vizuri mno. Na wazo la kuniua mimi kaka hujawa nalo leo, umekuwa nalo muda mrefu sana. Nililijua hilo licha ya kuendelea kukusapoti katika kila kitu. Bi Husna kaongea na kuambia tena vijana wake, waleteni hapa hao watu wake. Bi Husna akaagiza waletwe vijana wa kaka yake waliokuwa wameandaliwa kwa ajili ya mauaji yake. Haikuchukua muda sana, wakaletwa vijana waliokuwa wameagizwa na kaka yake na Bi Husna kufika pale wakiwa na majeraha mengi mwilini, huku wakiwa wamefungwa mikono yao pamoja na midomo. Walikuwa ni vijana watatu kama alivyokuwa ameagiza. Kumbe kaka yake na Bi Husna alipowatuma watu wake pale nyumbani, tayari kulikuwa kuna genge lingine ambalo lilikuwa limetangulia kufika hapo. Wakatekwa na kulazimishwa jinsi ya kuwasiliana na kaka yake Bi Husna. Naomba unisamehe Husna. Kaka yake na Bi Husna akajaribu kujitetea kwa maneno mengi na ahadi nyingi mno, lakini maneno yake hayakufua dafu. Bi Husna akapiga magoti mbele ya kaka yake akiwa ameshika bastora yake, kifua chake chote kikiwa kimeroana kwa machozi. Naomba unisamehe kaka, ni lazima nifanye hili. Naomba hata wazazi wetu huko waliko wanisamehe na uambie wewe ndio ulianzisha haya, umeyatengeneza yote haya. Ikafika wakati nikashindwa. Alikuwa akilia sana Bi Husna. Mara baada ya kuzungumza hayo, akaikoki bastola yake ili kuzipanga risasi tayari katika chemba kwa ajili ya mashambulizi, huku mwili wake wote ukiwa unatetemeka. Kisha akafumba macho yake. Alipofumba macho yake akafyatua risasi iliyotoka kwenye chemba kwa spidi ya hali ya juu kabisa na kutua barabara katika kichwa cha kaka yake na kuacha damu ikiwa imesambaa katika ukuta wenye rangi nyeupe.
huku ubongo wake ukiwa unashuka. Kaka yake na Bi Husna akashuka chini na kuanguka kama mzigo. Puh. Alipofyatua risasi akabaki akiwa amefumba macho Bi Husna, huku akilia sana, lakini akiwa bado ameendelea kupiga magoti pale pale chini. Nisameheni wazazi wangu, nisamehe kaka. Bi Husna alikuwa akilia sana. Kuona lile ambalo lilikuwa limetokea, hata vijana waliokuwa wa genge la kaka yake na Bi Husna wengine wakawa tayari wamekwisha kujikojolea. Kuona ikiwa Bi Husna alikuwa amemfanyia lile kaka yake, ni wazi kuwa lililokuwa linafuata kwao lilikuwa ni baya sana. Hofu ikawa juu yao. Bi Husna akiwa bado amefumba macho akaendelea kuomboleza kifo alichokitengeneza yeye mwenyewe. Baadaye akawaambia vijana wake, wamalizeni tu hao. Haikuchukua muda sana, licha ya kujaribu kuomba msamaha, nao wakapigwa risasi na kuangukiana juu kama mizoga. Baada ya muda kidogo, Bi Husna akawaambia, sasa haribuni ushahidi wote, kisha mtawaweka ndani ya gari pamoja na gramu kadhaa za cocaine ndani ya gari pamoja na pesa kidogo, halafu gari tutaenda kuiterekeza mbele, ije kuonekana kuwa walikuwa wakifanya biashara za madawa ya kulevya na yawezekana walisalitiana na kupigana risasi. Msisahau kuwashikisha silaha zao, sio? Wakaitika, ndiyo mkuu. Ndiyo maana kumbe Bi Husna alishauri kuwa watumie gari moja ambayo ni ya kaka yake. Kumbe mpango wote huu tayari alikuwa nayo kichwani. Jasusi na mwanamke hatari kabisa aliyefanikiwa kuaminiwa na taifa kubwa mpaka la Marekani. Walipokamilisha zoezi la kuwaingiza ndani ya gari ile ya kaka yake, Bi Husna akaanza zoezi la kufuta ushahidi akiwa anashirikiana na vijana wake. Baada ya hapo wakatoka wakitumia gari ya kaka yake. Ilikuwa tayari imeshatimu majira ya saa 3 hivi usiku na madakika. Walipofika maeneo ya Kibaha maili 1, wakapaki gari pembeni ya barabara na kuwapanga vizuri, ni kama walikuwa wamekaa wenyewe kwenye viti. Kisha wakafungua milango na kuwashikisha silaha, huku wakifunga baadhi ya vifaa katika bastora ya Bi Husna ya kuzuia milio ya risasi. Kisha wakaipiga risasi kiasi fulani gari ilionekane kuwa lilikuwa ni shambulio. Haikuchukua muda sana, ikawa imefika gari nyingine mahali pale na kuwachukua. Kisha Bi Husna pamoja na timu yake wakaondoka eneo lile. Bi Husna alipofika nyumbani akamkuta Godi akiwa sebuleni. Godi akashtuka sana. Alikuwa ameamini kuwa kaka yake alikuwa ameisha muua Bi Husna. Kumuona Bi Husna ikamshtua sana, licha ya kujifanya kujiweka kuwa sawa. Bi Husna alikuwa na mawazo sana naye pia, lakini akajitahidi kujiweka kuwa ni kama mtu aliyekuwa sawa. Bi Husna mwanamke mwenye akili nyingi sana. Baada ya salamu akaingia bafuni kuoga na kurudi sebuleni. Akakaa na Godi wakiwa wanatazama movie ambayo Godi alikuwa akiitazama. Wakaitazama pamoja mpaka ikaisha. Bi Husna akamwambia Godi, hebu ngoja tuangalie kivideo fulani hapa kabla hatujaendelea na kuangalia movie nyingine. Tuangalie kwanza kivideo fulani pamoja hapa. Godi hakuwa na iana. Bi Husna akavua kidani chake kilichokuwepo shingoni na kwenda kuchukua laptop yake chumbani. Kisha akarudi na kuunganisha kidani chake pamoja na laptop yake.
Baadaye akaichukua flashi na kukopi moja ya video kutoka katika laptop yake na kumkabidhi Godi, kisha akamwambia, ichukue hii flashi, nenda kaiweke kwenye TV pale tuangalie. Godi hakuwa na hiana, akanyanyuka na kwenda kuichomeka ile flashi katika TV na kurudi kukaa. Walipoanza kuitazama, Godi akapigwa na butwaa kuona alionekana kaka yake na Bi Husna akiwa ameshika bastola akimwelekezea Bi Husna, pamoja na matukio yote mpaka pale ambapo Godi alikuwa amepigiwa simu na kusikika yale maneno ambayo alikuwa akiyazungumza akidai kuwa walitakiwa wasimue na kwamba alimwekea chungwa lilokuwa lina sumu. Ni kweli kama alivyokuwa ameagizwa na kaka yake na Bi Husna. Baadaye akawa ameagizwa amwachie muue yeye mwenyewe ili kulipa kisasi. Hapa Godi akataharuki, akawa akitetemeka kwa kasi sana kiasi cha kuhisi kuwa hata sebure ilikuwa ikizunguka. Ghafla akawa ameloa mno Godi. Akamtazama kwa jicho la pembeni Bi Husna ambaye naye alikuwa akimtazama huku akitabasamu na kumkonyeza. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la LUSAJO OLAND. Napatikana kupitia simu namba 0652684407. Ningependa kukukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante.